Kanisa la Ukombozi Church Ministry for All Nations chini ya nabii wa Mungu BG Malisa lililoko mtaa wa Michungwani, kata ya Nyasaka, wilaya ya Ilemela, mkoani Mwanza limesema kanisa hilo limeshuhudia uponyaji usio wa kawaida kwa watu mbalimbali waliohudhuria kongamano la maombi ya kufichua lililoanza Juni 3 mpaka Juni 7, 2025 katika viwanja vya Furahisha, wilaya ya Ilemela, mkoani Mwanza. Katika mazungumzo na waandishi wa habari mnamo Julai 7 mwaka huu 2025 kanisani hapo, wachungaji wasaidizi wa kanisa hilo wametoa tathmini huku wakieleza mambo makubwa yaliyojitokeza katika kongamano hilo ambalo linatajwa kuwafungua kiroho mamia ya Watanzania.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Fire, mwana wa Nabii BG Malisa kutoka kanisa la Ukombozi Ministry for All Nations pale Dar es Salaam. Lakini kwa sasa ninaongea na wewe nikiwa hapa Mwanza, baada ya kufanyika au mahali ambapo palifanyika kongamano kubwa la maombi ya kufichua lililoongozwa na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Ni kongamano kubwa ambalo lilikuwa la kufichua maadui waliojificha. Mtu wa Mungu alipewa maono na Mungu. Mungu alimuelekeza kwa majira haya kufanya kongamano hili kwa ajili ya watu ambao wanateseka, wanadamu wanateseka, lakini hawajui vyanzo vya matatizo. Kwa hiyo tumekuwa na kongamano kubwa ambalo lilianza tarehe 3 na kumalizika tarehe 6, siku ya Jumapili hapa Mwanza, Tanzania, mwezi huu wa 7 mwaka 2025 hapa Mwanza, Tanzania. Na hakika limekuwa ni kongamano zuri ambalo tunamshukuru Mungu ametusaidia na Mungu ametufanikisha sana. Kwa hiyo tupo pamoja na watumishi wa Mungu hapa, nao watajitambulisha majina yao, na wao pia wataelezea sasa nini hasa kwa undani kilitokea au kilifanyika kwenye kongamano hili kubwa sana la maombi ya kufichua lililoongozwa na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Karibuni watumishi wa Mungu kwa ajili ya tathmini hii sasa, kwamba tuone Mungu alifanya nini. Watu walitarajia, mtumishi wa Mungu alialika watu na watu wakatarajia mambo makubwa sana yatokee pale. Je, nini kilitokea kwenye ule mkutano? Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Imani Vedastus wa kanisa la Ukombozi Ministry for Nations chini ya mtu wa Mungu Nabii BG Malisa, na mimi ndio katibu mkuu wa huduma hii. Tunashukuru Mungu baada ya ile kongamano kuandaliwa, mtumishi wa Mungu alipoanza kuelezea siri za zilizojificha ambazo watu wanatafuta ufumbuzi hawazipati, tunaona matokeo makubwa sana. Watu walifunguliwa kwenye ile kongamano la kufichua, vitu vingi vilifichuliwa. Watu walikuwa wengine wanatokwa damu miaka mingi, hawajui wapate wapi ufumbuzi, wameenda kwa madaktari imeshindikana. Lakini kwenye kongamano hili kuna watu walikuwa wanatokwa damu miaka 13, wengine wameharibu mimba miaka 10, mimba 13. Lakini baada ya kuja, naona mama mmoja pale alishuhudia kwamba baada ya kuwa amehudhuria kongamano siku ya kwanza, ya pili ile damu ikafanyaje?
Ndio.
Ikakatika kabisa, ambayo imetoka miaka mingapi? Miaka 20, ilikuwa miaka 20.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba Mungu anaendelea kutenda kazi, anatenda kazi na tunaziona ishara nyingi zinafanyika kwenye haya maombi ya kufichua. Kwa hiyo ninaamini hata mchungaji hapo unaweza ukalielezea vizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nina wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Pastor Ushindi, ni mwangalizi wa kanda ya kaskazini, makanisa ya Ukombozi Ministries for All Nations, nikiwa chini ya mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Tumeona ishara kubwa sana ambayo imejitokeza kwa awamu hii baada ya kukaa karibia miaka 7 kama sikosei, hakuwa ametoka tena kufanya mikutano, lakini kwa mara ya kwanza alivyoelekezwa na Mungu kufanya mkutano mkubwa au kongamano kubwa hili la kinabii ambalo linaelezea kuhusiana na kufichua. Ni kweli kama walivyoeleza watumishi wenzangu kwamba kuna nguvu nyingi ambazo zimejificha. Kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu si huu unaoonekana. Kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu sio ambao unaonekana kwa macho ya damu nyama na nyama. Ulimwengu wa roho huwa hauonekani, lakini mambo mengi yaliyojificha. Paulo mtume anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 18, anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Sasa unawezaje ukaona kisichoonekana? Hilo pia ni fumbo kwamba unaambiwa uone kisichoonekana, lakini kumbe kile kisichoonekana ni kile kilichoko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kuna watu ambao wana matatizo kwa nje lakini hayaonekani kwa nje, ila yako kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Ya kongamano la kufichua, kwamba kile kisichoonekana kifichuliwe, adui asiyeonekana afichuliwe. Kuna watu tumeshuhudia mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya. Wengi walikuwa wanaishi na matatizo, lakini hawajui yale matatizo vyanzo vyao ni nini. Lakini baada ya mtu wa Mungu kupata ufunuo na kuanza kuomba nao, tunaona Mungu aliwafungua sana, na nadhani kuna shuhuda unaweza ukaziona zitakuwa zinarushwa, na shuhuda zile zote ni kwa sababu ya yale ambayo Mungu ameanza kuyafichua na kuyafunua yasiyoonekana. Mimi niongee neno moja kwamba Mungu ni Mungu anayefanya kazi katika majira yote, lakini katika nyakati tofauti tofauti. Mungu yuko kazini majira yote, anafanya kazi na lakini ameweka nyakati tofauti tofauti za kufanya kazi maalum. Sasa kwa miaka yote ambayo mtu wa Mungu nabii amekuwepo akifanya mikutano, lakini amekaa akatulia kwa muda mrefu kidogo kama miaka 7, na sasa amerudi tena katika viwanja vya Furahisha. Ni namna ya ajabu sana hii kwamba ndiyo majira tunaanza kuona majira ya Mungu yanapoachiliwa tayari yale majira lazima tuanze kujiandaa kwamba haya ndiyo majira. Nakumbuka siku zote majira yakipotea, Mungu anapotaka kufanya jambo lolote huwa kuna majira yake. Majira yale unapaswa kuyatumia. Wewe mtazamaji na msikilizaji unayeniangalia mahali popote ulipo, hebu tambua majira ya kujiliwa kwa Mungu, majira ya kujiliwa kwako na Mungu. Majira haya yatumie vizuri. Atakuwa tu sio mara tu ndio imeishia tu Furahisha, bali atakuwa anatembea Tanzania karibia mikoa yote kwa ajili ya makongamano makubwa kama haya ya kufichua. Kwa hiyo jiandae vizuri kwa majira haya. Atakuja katika miji ya Arusha, atakuja katika kule Dar es Salaam, ataenda maeneo yote. Utakaposikia tu tangazo hilo, tumia haya majira vizuri.
Aidha, katibu mkuu wa kanisa hilo Mchungaji Imani Vedastus ameeleza sababu kwa nini kanisa hilo lilisitisha kufanyika kwa makongamano yake kwa takriban miaka 7 na hivi sasa kuendelea rasmi, huku akidai kuwa usitishwaji huo ilikuwa ni maelekezo ya Mungu kwa Nabii BG Malisa. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.
Kutokana na mwanzo tuliouona kwenye huu mkutano ambao tumeanza, manake ile siku ya kwanza ya tarehe 3, mtu wa Mungu nabii akasema hii ya siku ya kwanza ndio ile tulikuwa tunamalizia nyakati zile kabla ya miaka 7. Yaani tarehe 3 ile Alhamisi, mkutano uliokuja ni mkutano ambao ndio tulikuwa tunamalizia mwisho. Kwa hiyo natupa picha kwamba kutakuwa na matokeo makubwa sana. Namba 7 Mungu aliitumia kwa ajili ya kukamilisha mambo. Namba 7 Mungu alistarehe. Namba 7 alikamilisha kila kitu. Unaweza kuona hata Israeli walitembea katika namba hiyo 7. Sasa Mungu mpaka mwambie baada ya miaka 7, manake anakuja kwenye kitu kipya. Tunaanza mwanzo mpya. Huku vya nyuma sasa vimepita, tunaanza mwanzo mpya. Na tumeona matukio, mafunuo yote, siri zote hizi hatukuwahi kuzisikia. Tumesikia kwenye hiki kipindi baada ya kuambia tutoke. Tulivyotoka tunaona kuna viungu, tunaona viungu watu wanapasuliwa, watu wanafunguka. Kuna mmoja mama ilikuwa kinavunjwa chungu cha 4, akaanza kumpigia kelele mhubiri, acha usituumize, acha usitutoe. Ni kitu ambacho hatukuwahi kukiona huko nyuma kabla ya ile miaka 7. Watarajie mambo makubwa zaidi kuliko yale walioyaona. Hata katika kipindi hiki cha kusubiri miaka 7 kuna mambo mengine tulikuwa hatujayaona. Sasa watarajie mambo makubwa zaidi. Yesu akakutana na mtu mmoja anaitwa Nathanaeli. Akasema, kwa kuwa umeamini haya kwamba nilikuona pale mtini, utaiona mambo makubwa kuliko haya. Kwa hiyo tunatarajia mambo makubwa ya watu wakuu kufunguliwa, watu kuiona neema ya Mungu zaidi kwenye nyakati za mwisho.